Kana umefurahishwa sana na matokeo kama walivyofurahishwa wana Simba. Pengine ilikuwa ni mechi ya namna gani kwenye dakika 90 dhidi ya Sfaxien?
Ilikuwa ni mechi ambayo tunahitaji matokeo na ndicho kitu ambacho kilitufanya tutoke Dar es Salaam kwenda Tunisia kwenda kutafuta matokeo ya alama tatu, na ndio maana tumeweza kuwa na furaha kwa sababu kile ambacho tulikitarajia ndicho ambacho tulikipata.
Inaonekana wachezaji wote waliingia ndani, lakini ulibaki mwenyewe pale pale uwanjani. Chachu ilikuwa ni nini, kapteni? Unahisi mzigo umeshuka sasa kwa mnyama kuelekea hatua robo fainali?
Kadri tunavyozidi kucheza na unapata matokeo mazuri, na maana ile pressure naweza kusema hivyo au ya kupata matokeo inazidi kushuka. Kwa hiyo maana kwamba tumepata matokeo muhimu away, kwa hiyo tuna mechi tayari mbili mkononi. Tuna mechi nyingine ambayo tunaenda kucheza Angola, lakini pia tuna mechi ambayo tunaenda kucheza nyumbani kwetu. Kwa hiyo tayari unaweza kuangalia mechi ambayo tumecheza ilikuwa na umuhimu sana kuweza kupata matokeo kuweza kurahisisha safari yetu.
Kapteni, tumeona mabadiliko hasa kwa mechi za away. Pengine labda mwalimu ameongeza kitu gani kwenye kikosi chenu? Tunaona confidence pia kwa upande wa wachezaji imeongezeka.
Kikubwa siku zinavyozidi kwenda timu inazidi kujengeka. Nafikiri na kama wachezaji tunazidi kuelewa nini mwalimu anahitaji. Ndio maana kila siku timu inazidi kuwa strong. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa. Na kikubwa kama wachezaji tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye kila mchezo.
Milioni 5
Mechi ya Angola ni dhidi ya Bravos ni mechi ambayo ilikuwa ngumu kwa sababu tumetoka kuwazuia wasipate ushindi. Unaionaje, itakuwa ni mechi ya namna gani kwenu?
Yaani mchezo utakuwa mgumu sana kwa sababu wenzetu wametoka kupoteza. Kwa hiyo lazima nao jicho lao litakuwa katika huo mchezo. Lakini sisi pia tunahitaji kupata matokeo kuhakikisha kwamba tunarahisisha zaidi katika mchezo wetu ambao utabakiwa nyumbani. Kwa hiyo tunatambua kwamba utakuwa ni mchezo mgumu, lakini kama wachezaji naamini tutaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata pia alama tatu.
Na milioni 5 za mama Mheshimiwa Rais. Kwa nini cha kumwambia, na pengine kwenye mechi mbili zilizobakia mnamhakikishia mtachukua zaidi ya hizi?
Kikubwa kwanza niseme tunashukuru tumetoka Tunisia tupata matokeo, lakini kwa upande wa ahadi ya goli la mama tunashukuru pia tumeweza kufanikiwa kupata hilo. Nafikiri mwendelezo ambao niliwahi kuahidi kwamba tutaendelea kufanya vizuri kuhakikisha kwamba tunapata hizi fedha za mama, kwa sababu pia zinatupa motisha kama wachezaji, kama timu. Kwa hiyo ina umuhimu sana, lakini pia naendelea kumshukuru rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kuendelea kutoa hizi motisha. Ni nzuri sana kwa timu, kama unavyoona vijana wanaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Asante sana kapteni.
Asante.
Lakini unapozungumzia mazingira yalivyotokea, uniambie nini kilichotokea labda.
Ninachomaanisha ni kwamba mara nyingi timu za Waarabu zinapokuja katika mazingira mataifa kama ya kwetu huwa mara nyingi hawapendelei sana kufungwa, wao wanatamani tu kushinda. Lakini mara mwisho Simba iliweza kushinda kabisa Al, lakini kwa yale mazingira ambayo walionyesha kama vile kutokufurahishwa na ushindi. Lakini pia tumeona baadhi, ukiangalia katika historia ya mpira wetu Afrika, timu zetu zimekuwa zikipata changamoto sana wakati zinapoenda katika hizo nchi za Arabu. Nini ilikuwaje kwenu?
Sidhani kama swali lako linajenga msingi wowote. Kwa kifupi, sisi tumewafunga hapa na tumekwenda kwao tumewafunga. Tunaendelea na mashindano kwa maana kwamba tuna break ya siku moja hapa. Timu itarudi tena kwenda Angola kwa ajili ya kwenda kucheza mechi na Bravos. Hilo ndio jambo kubwa. Sisi tumeshafunga Waarabu wengi, tumeshawafunga Al Ahly wakiwa mabingwa, tumeshafunga RS Berkane, tushafunga Wydad. Hiyo habari ya kufunga Waarabu haiwezi kuwa sherehe kwetu. Sisi tunachoangalia kwamba timu yetu ishinde kwenye hatua inayofuata kwenye robo finali.
Mwenyekiti, inawezekana mnakoelekea kule Angola timu ya Simba ikafuzu ikiwa ugenini kabla haijaja Benjamin Mkapa kumalizana na Constantine.
Hayo ndio mambo ambayo tumejiandaa nayo.
Mechi ya Angola itakuwa ni ngumu kwa sababu Bravos akipata ushindi mbele yenu atakuwa na alama 9 sawa na nyinyi. Mmejipangaje kama uongozi?
Mimi naomba tuache kutumia mambo ya calculator. Tuangalie namna ambavyo sisi tunajiandaa kwenda kucheza mechi. Tumewafunga Bravos hapa, tunajipanga kwenda kucheza nao kwao ili tupate ushindi. Hayo mambo ya kusema nani kashinda nani kafungwa, mimi naona ndo mwaka huu yamekuwa mwanzoni. Sasa watu wanaanza huyu kama tunataadisha, yani huyu akiongeza mbili yule amfunge huyu, haya mambo hayawezi kuwa hivyo. Mpira unachezwa kwamba sisi tuko katika nafasi ya pili kwa maana ya difference ya goals.
Tutaenda kucheza tena mechi nyingine inayofuata na tutakuja kumalizia mechi yetu hapa nyumbani. Hayo mambo mengine yote ni mapambo ambayo sisi hatuoni kama yana faida yoyote.
Mwenyekiti, Simba hivi sasa inafanya vizuri, pengine kama viongozi mmeona pia ipo haja ya kuzidi kuongeza nguvu, kwa maana kuongeza wachezaji kwenye dirisha hili.
Mabadiliko ambayo tutayafanya tutatangaza rasmi kwa taratibu tulizojiwekea.
Na mpango mkakati labda wa timu pengine upoje ikiwa mnakwenda kucheza mechi ya pili away?
Timu itaondoka hapa kesho kwenda Angola kwa ratiba iliyopangwa. Kama kutakuwa na mabadiliko tutawaarifu.
Asante sana.
Mwenyekiti, swali la mwisho sasa tafadhali kidogo.
Asanteni sana. Naam.
Samahani.
Ndio.
Simba imecheza michezo minne na sasa ina pointi 9. Sasa nyinyi kama viongozi, unaweza kutuambia labda malengo yenu ni yapi kama timu, kwamba ni fainali, inaweza ikacheza fainali au hatua zipi ambazo mnafikiria labda pengine timu inaweza ikafikia?
Unavuka mto unapofikia. Kwanza tumalize hii. Tukimaliza hili tutapanga hayo ya kwenda mbele.
Inshallah.
Asanteni sana.
It's a very tough match. They're a team that has won the Confed Cup 4 times. They're a team with a big history. It was not easy for us over there. The pitch was not the best. Was a lot of sand, was very bumpy. So we couldn't really play our football, but the most important thing was the result, and the players followed the tactical plan.
You used to say that this is a group of death, but 13 now have a 9 point in this group, and do you see the chance of getting chance of qualifying in a quarterfinal?
Yeah, we need a draw in the next match to qualify, and then we need to win the last match to be top. So first job, as we always said, is to qualify as quick as possible, and then the next target will be to try to top the group.
Mpanzu till now haven't ended the 90 minutes. What does it mean? The is not get a good match fitness till now?
Yeah, it's match by match. He's getting fitter and fitter. He should be ready now to be able to complete 90. So just the integration of building up his match minutes. You don't want to give him too much too soon, and then we lose the player for 2-3 weeks. So I'm very happy with him so far, and he's progressing very well.
Coach, will it be possible to win against FC Bravo and qualify to the quarterfinal for the next match?
Your take toward the next game?
It's going to be a very tough game. They've beaten Constantine over there. They're very tough at home. But we will do our best. We know we need a draw to qualify. A victory will make it sweeter. But we still need 2 wins or a draw and a win to be able to be top of the group. So that's what we'll push for.
The match between CS Sfaxien and Tunisia, you played very well, and most of the fans of Simba, they were celebrating while their match were continuing. But they expect this situation to be continued in the second match against Bravo. Will it be possible to do the same as?
Inshallah, we'll do our best. We'll do our best to go there and be positive. We're not a team that's going to play for a draw. We'll play for a win as usual. And let's hope we can qualify by the next match.
Okay, thank you.
Thank you, guys.